Hasani Samuel Tweve, mwalimu mkuu shule ya msingi Ngoje. Tumekuja kwenye hifadhi ya Kitulo na wanafunzi pamoja na walimu kwa maana ya kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais. Kama ilivyo ada, nchi yetu na vivutio vingi, na sisi kama ni majirani wema kwa hifadhi ya Kitulo, tumeamua tuanze na hifadhi ya Kitulo. Mungu akijalia, mwakani tunaweza tukaenda hifadhi nyingine. Hifadhi ya Kitulo ina vivutio vingi, lakini kwa saizi tumeamua tuje tupitie tuangalie mandhari ya hii Kitulo, lakini pia kuna ndege, kuna wanyama, kuna maporomoko ya maji, kwa watoto wameenjoy kwa ujumla. Moja, tunawajengea uzalendo, wajue kuwa nchi yao ina vivutio vingi, waweze kuvitunza na kuvilinda, kwa sababu hili eneo ni moja ya vyanzo vya maji yanayotiririka katika bonde la mto Rufiji, mto Ruaha. Kwa hiyo wanakuwa ni wazalendo, lakini waweze kuvitunza hivi vyanzo vya maji. Na watoto wachache tu, tuna watoto 39, madarasa mchanganyiko. Shule yetu sio kubwa sana, darasa moja unakuta na wanafunzi sita, tisa, kwa ni nusu ya shule waliokuja, lakini idadi ya walimu tupo walimu sita. Washauri waweze kutembelea kuunga mkono juhudi za rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan.
Badra Hasani Tweve, nasoma darasa la saba katika shule ya msingi Ngoje. Tumekuja katika hifadhi ya taifa Kitulo, tumejifunza vitu mbalimbali kama vile kuwaheshimu wanyama, maporomoko ya maji, wanyama wanaoishi katika mazingira haya. Ndio na wenyewe waje hifadhi ya Kitulo kujifunza wanyama na jinsi ya kutunza mazingira. Naenda kueleza kuhusu juu ya wanyama tuliowaona na maporomoko ya maji tuliyoyaona na mazingira.
Majina naitwa Rogers Yusto Mbwilo, nasoma darasa la sita. Najifunza kuhusu mazingira ya wanyama.